Shukuru sana kwa kuja na kutupa faraja katika kipindi kigumu. Asante sana kuja kutufariji, kumpa pole wanafamilia pamoja na mke wake. Utaratibu tuliojiwekea ni kwamba kama familia tulivyokaa, Jumatano tutakuwa na misa hapa parokia yetu ya Salasala ya kuaga saa 7. Baada ya misa tutaanza utaratibu wa kwenda Moshi ambaye atazikwa Alhamisi. Ndo taratibu uliokuwa atazikwa. Kuna misa itafanyika kule pia kijijini Keraracha ya kumwaga, ndo mwisho hapo.
Hiyo kuaga tutafanyia kanisani parokia ya
Kutakuwa kuna kuaga hapa parokiani siku ya Jumatano, na pia hata kule ambao kwa Moshi watapata fursa ya kuaga kanisani kule pia. Ndio.
Ili tuone viongozi mojawapo wakuu wa mtaa kushiriki tujue kuja wapi.
Sawa sawa.
Pole sana, lakini kwa niaba ya taasisi yetu ambayo ndio ilikuwa taasisi yake pia, kwetu sisi ni kapigo kidogo ka kuondokewa na mzee. Wengi mmekuwa wakimsikia wakimuita baba, kweli alikuwa anafanya hiyo role ya ubaba. Najua hata asubuhi leo ameniuliza kwenye redio, nikasema kwa wengine ni kama role model. Yule mzee alikuwa ni mtu mvumilivu, ni mzee ana msimamo. Ameondoka na alama, ameacha alama. Sasa pengine ombi langu na ndugu mtu uko hapa, njia pekee ya kumwenzi mzee Mrema ni familia yote kubaki kama kitu kimoja. Najua watu wengi huwa wanapenda kuangalia baada ya msiba, na tunapenda kuandika Mungu awape uvumilivu na mshikamano wa kifamilia. Basi mimi naomba Mungu aendelee kuwabariki hivyo, familia Mrema ibaki kama kitu kimoja. Na pengine nyinyi ndio mnaojua mzee alikuwa anapenda nini, basi hayo ya mzee aliyokuwa anapenda, mimi ningewasihi muyashikilie, ndio itakuwa njia pekee yake huko alipo atafarijika kuona ameacha familia imebaki kama kitu kimoja.
Tuko hapa kwa ajili ya kuwapa pole na kuambia kwamba serikali ya wilaya na Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwepo, yuko hapa pia, tunawapa pole na tuko pamoja nao kushirikiana nao katika wakati huu mgumu. Na kubwa tu ni kwamba kweli Mzee Mrema ni mtu ambaye kila mtu anamfahamu kwa kweli, ambaye ni Tanzania wanamfahamu, ni mtu ambaye amefanya kazi kwa serikali, ni mtu ambaye anasimamia haki kama mnakumbuka. Mtakumbuka hata wakati ule akizungumza mambo mengi enzi sisi nadhani watu tulikuwa tunakuwa, hata mimi nilikuwa mdogo enzi hizo ndo nakuwa. Ile mambo ya siku saba, siku saba, watu wapewe haki siku saba, mnakumbuka alikuwa anafanya, anasikiliza mtu mmoja mmoja, anatoa haki. Lakini pia ni mtu ambaye anapenda amani kwa kweli. Anapenda amani ukiangalia. Na mpaka anatangulia mbele ya haki, ni kiongozi ambaye ameendelea kufanya kazi na kuaminiwa na marais wote ambao walifanya kazi kwa wakati wake wa uhai wake. Kwa hiyo ni
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.